Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kufanya wali na maharage mtamu sana. Yani recipe hii ni nzuri sana. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, na kuomba sana uguse neno subscribe hapo chini usipitwe na video zangu za kila wiki. Na mahitaji yote nitaweka kwenye description box hapo chini. Kwa kuanza recipe hii, weka sufuria jikoni na uweke vijiko 2 vya mafuta. Na mimi hapa nimetumia mafuta ambayo tayari yana kitunguu thomu, kwa hiyo sina haja tena ya kuweka kitunguu thomu. Yakisha chemka utaweka kitunguu maji kimoja ambacho umekikatakata vidogo vidogo kama mnavyoona. Vipike vilainike tu na visiungue, na baada ya hapo utaweka thyme kiasi chako, ama kama upendi thyme unaweza sasa, kama hujatumia mafuta yenye kitunguu thomu ukaweka kitunguu thomu na tangawizi. Na vikisha changanyika kidogo utaweka maharage ambayo tayari umechemsha pamoja na mchuzi wake kama mnavyoona hapo. Changanya vizuri kabisa na uweke chumvi kwa kiasi chako cha kuonja. Alafu baada ya hapo utaongeza tui la nazi kuendana na wingi wa mchele wako. Na mimi hapa nimepika mchele takriban kama grams 750 kasoro haijafika. Kwa hiyo hapa nilitumia maji ambayo ni mara mbili yake. Na baada ya hapo utavikisha chemka kabisa tui lako, weka mchele wako na uchanganye vizuri kama mnavyoona hapo. Na kwa ladha zaidi nitaweka punje ya kitunguu thomu na nitaweka kipande cha leeks kidogo pamoja na giligilani. Na baada ya hapo nitafunika tu vizuri, na sijavikata kwa sababu nataka tu vilete harufu nzuri kwenye huu wali wa maharage, na napenda sana kufanya hivyo. Pia unaweza kuweka pilipili mbuzi kama utakuwa nayo. Baada ya hapo dakika 10 hivi wali wetu tayari umeiva kama mnavyoona hapo, na niliupika kwa moto wa wastani, na kama mnavyoona yani haujashikana. Na siri ya kupika huu wali yani maharage yasipondeke pondeke, usikoroge. Wewe pika mpaka pale utakapoona kabisa umeiva ndio ugeuze. Na kama mnavyoona tayari wali wetu umeiva, na mimi niliusave kwa samaki pembeni, parachichi kiasi pamoja na kachumbari kidogo ya coleslaw. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye.